Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Na mpenzi mtazamaji, na leo tunaenda kuangazia swala zima la applying for a job and attending job interviews. Tunaenda kuangazia masuala mengi kuhusiana na vile una mahojiano wewe unapoenda kutafuta kazi. Na mpenzi mtazamaji, ni mengi ambayo huwa yanawasibu vijana ama mtu yoyote ambaye anaenda kutafuta kazi, haswa maswali yanayoulizwa huwa yanachangia ama yanaonyesha wewe ima upate kazi ama ukose kazi. Na mpenzi mtazamaji, leo mgeni wetu si mwingine ni Isaiah Maresi ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala hilo. Tukirudi kwake. Habari yako Isaiah?
Nashukuru.
Natumai mzima siku ya leo na hauna neno.
Niko salama.
Karibu tena na tena katika studio zetu za Mahditv, na uko vizuri katika kuangazia masuala ya vijana, na tunajua ni vijana wengi ambao hawana kazi na pia wanataka kufahamu jinsi gani wanaweza kupata kazi ama jinsi wanavyoweza kuapply hizo kazi, na pia wanapoenda katika interviews ni yapi ambayo wanapaswa kukutana nao ama wanaweza kukutana nao. Na leo tutaweza kuangazia swala zima la writing of CVs na cover letters. Tukirudi kwako.
So nashukuru.
Karibu sana.
Kwanza nataka niongelee kuhusu CV. Sijui kwa Kiswahili na
Barua ya kwenda kutafuta kazi au tuseme.
Yeah, so CV ni ile ni document ambayo inakuelezea wewe mwenye umeenda kutafuta kazi na pia wenye unatumia hiyo fursa kujieleza ni nini unaweza leta tofauti kwa ile kazi unataka ku apply. So wakati unaandika CV, of which nimeona wana youth wengi wakitatizika na hilo na ina, pia ndio si ati ndio CV ndio inaweza fanya upate kazi, lakini inachangia kwa ile hali ya kupata kazi. So hapa number one kwa kuandika CV, kuna njia tofauti tofauti na kila njia iko sawa na mwenye naiandika. Ile kitu ya muhimu pale ni ile information umeweka pale. You can use any structure in writing a CV, but the most important thing is the information that's in the CV, of which pia wakati unaandika CV, don't tell, show the employer. Don't tell the employer that you've done this and this and this, but show them how have you done it. You see? So for example, unapata wakati mtu anaandika CV ana maybe amewahi fanya kazi mahali fulani, so anasema tu mimi nilikuwa nafanya kitu fulani. For example, nilikuwa naongea na customers. Yes, ulikuwa unaongea na customers. What did you achieve? Hiyo ndio kitu ya maana, ile kitu uliachieve, kwa sababu wakati umeapply kazi na ule aone kuwa wakati ulikuwa mahali fulani uliachieve kitu, anaona wakati akikupatia ile kitu, ile kazi, bado utakuwa na the same spirit ya kuachieve kitu pale. So na huwa anasema pia you talk in terms of numbers and percentages. For example, yes, ulikuwa unafanya kazi ya customer service. How did you serve customers? How did you save cost in that company? How did you create impact in that organization? You see, that's the most important. So wakati unafanya kazi pale, angalia ni impact gani unaleta. Kwa sababu wakati mtu anafanya, ameenda kufanya kazi, anafanyanga tu kazi ama afanye kazi ifike jioni aende kwa nyumba. But akuangi na ile kitu nataka after one month nataka nikuwe nimesaidia mahali fulani. Unaona? For example, naweza tumia for example mwenye social media manager anaweza sema nilikuwa na manage social media ya kampuni fulani. Yes, ulikuwa na manage social media. What did you achieve? For example, unaweza sema manage social media account increasing The inaitwaje, subscription rate, The number of followers.
The number of followers.
So that is the achievement yenye inatakikana. And wakati unaandika CV usiweke tu zile job descriptions zenye ulikuwa unafanya. That's null and void. Hata kama uliachieve vitu tatu, kama uliachieve vitu mbili ama tano, hizo peke yake ndo utaweka pale. Ili kitu hauku achieve usiweke, kwa sababu it won't create an impact. And nikiongezea, the purpose of a CV is not to give you the job. The purpose of a CV is so that you can be called for an interview. Naona? Na ukiandika CV yako vibaya, hakuna mtu atakuita interview. Kwa sababu wakati umeapply job, kama ni kazi moja imeadvertisiwa, ni watu kama 200 wata apply na wanataka mtu mmoja. So ukiandika tu CV yako hivi hivi, je, unatarajia kuitwa kwa interview?
Like hiyo kitu nakwambia, what makes you stand?
Yeah, sasa hapo ndio tunaongelea sasa. What will make you stand? How you write your CV. Mimi unaona the first third of your CV inakuanga the most important thing. The first third. The first third inamaanisha ile sehemu ya kwanza ya CV yako ndio ina matter sana. So pale ndo unaandika the most things you have achieved in your previous career. So pale kwa career summary. So number one tuko na personal details. Hapo kwa personal details ina depend. Kama wameindicate pale kwa ile job description, weka kitu fulani kitu fulani ndio unaweka. Lakini kama hawaja specify tu weke kitu fulani, usiweke. Andika tu jina lako, namba ya simu na email. Lakini kama wamekuambia weka picha, weka marital status nini, ndio unaweka. Lakini kama hujaambiwa, weka tu hizo vitu tatu peke yake. In case ukiitwa interview, at least unaweza pigiwa simu. Yeah. Lakini sijui marital status, mambo na single, married, gender, Christian, Islam, no, usiweke.
Actually nilisikia, is it not right, because nowadays I see people avoiding to do that. Like mtu ana avoid kuweka ile mara marital status, mara sijui we ni you're a Christian or a Muslim, because sometimes it can.
So maybe nielezee tu kidogo about hapo. For example, unaweza pata kazi wameadvertise, ndio hawajaweka specification. Maybe ile kazi hawa wanajua mtu ako single anaweza fanya ile kazi vizuri sana. Unaona? Lakini wanajua mtu mwenye ako married ile kazi atakuwa na matatizo kuifanya. So wakati una hao sana sana wajaweka, lakini wameprefer mtu ako single. Lakini wakati unaweka tu married hivi, wana prejudge. Wanasema huyu hawezi fanya hii kazi.
Hata kama unaweza,
hata kama unaweza. Unaona? Then religion. Ukiweka pale wewe ni Christian na saa zingine wana prefer an Islam. Unaona? So wewe kama ni Christian, hiyo namba inakuwa ya kukuweka nje. Unaona? So that's why it's better kuna zile vitu usizionyeshe, waende wazione pale kwa interview. Pale kwa interview ndio uta communicate your value now. So through communicating your value ita depend kama utachukuliwa. Kuna wenye wanaweka picha. So picha yenye unaweka kwa CV haitafanya kazi. Ni wewe ndio unaenda kufanya So wakati unaweka picha pale pia mtu anakuprejudge.
Kufanya kazi.
Unaona? And for example umeweka picha maybe unakaa slay queen sana, nini. So kuna mfano, kuna iliwahi tokea. Kuna mwenye aliapply job, alikuwa na qualification zote, anaweza fanya ile kazi, ako sawa. Lakini ile kazi haikuwa inataka mtu mwenye anapenda kujipodoa sana sana. So lakini wakati interview aliona ile picha, akasema huyu atatoboa hii kazi, ni slay queen. So ile ilikuwa namba one ya kumdisqualify. Unaona? So ndio maana kama hoja specify pale kwa job description weka kitu fulani fulani, weka tu vitu tatu: jina lako, namba ya simu na email peke yake.
So even one should avoid putting the birth year of birth.
Haya, hapo nitaongelea kwa hapo kwa year of birth. Unaweza kuwa umeapply job, ndio? Na ile job wameona mtu ako na miaka fulani ndiye anaweza fanya hii kazi vizuri. So wakati unaweka tu hata ID ama miaka, wana huyu Huyu ni youth. Hii kazi hatafanya sana, tulikuwa tunataka mtu ako fulani. So unapata ile kwa sababu wamesha watagauge miaka, utapata ile wanaku prejudge na unatolewa. So kama wamesema uweke, yes, weka, lakini kama wajasema, usiweke. Yeah. Then nikiendelea about the first third of the CV, kwa sababu HR na hiring manager, they usually take very few seconds kusoma your CV. Na kabla niendelee hapo, huwa na hapo the first third ndio unaekanga zile skills zenye ziko kwa job description pia, unaona? So kama wanataka mtu mwenye ako na management skills, make sure hiyo management skill imeonekana huku juu. Naona? Ndio, kwa sababu wanasema ukitaka kushika kuku unafanyaje? Unairushia mahindi, si ndio? Ukirushia maharagwe Haitakula.
haiwezi kula.
So ukitaka uitwe interview, wanataka skill ya management, wawekee pale skill ya management na venye pia umejaribu umefanya kwa hiyo management. Unaona? Ndio maana the first third, kama sana sana natumianga mfano wa fishing line pia. Fishing line, sijui kama umewahi jua venye mtu ile anavua samaki na ile kijiti.
Hapo ndo sijaijua bana, sijai hata sijaishuhudia mtu akivua.
So chakula ya samaki huweka pale mbele kabisa, alafu ndio inawekwa kwa maji. Unaona? So wakati inawekwa kwa maji, si eti inawekwa huku nyuma. So wakati inawekwa kwa maji, wanataka samaki ione ile chakula kwanza, ndio. Lakini ukiweka nyuma kabisa, haitaona. Uchukue vitu za muhimu kama hiyo chakula ya samaki uweke nyuma kabisa, kabla iende ifikiwe, itakuwa too long. So unaweka pale penye inaonekana haraka, alafu inavutia.
So it's just like a story when writing a story. So kama unaandika story, or let's say when I was doing journalism course, vile nilikuwa nikifanya nini, tasnia yangu ya wanahabari, nilikuwa kuna ile unaambiwa unapoandika news, lazima first five, yani ikuwa na five, is it five W's plus one H, kitu kama hiyo. Sasa inakwambia the first paragraph, it should have important information. Ndo kama hizo vitu zingine zinakuja huku, lakini kwa mwanzo ushawasilisha tayari kitu chochote ulikuwa unataka.
Ushawasilisha. So the same. Sasa kunaenda hivyo sasa. So hapo mwanzo ndio unaweka mambo ya muhimu sana yenye iko in line na ile job. Na si eti kila kitu unaandika kwa CV. Chukua zile vitu ziko related na ile job una apply. Unaweza kuwa umefanya jobs tano hapo awali. Sawa sawa. So kwa hizo job tano zenye umefanya hapo awali, kazi ya kwanza ukaona kuna skill mbili zina relate na ile job unataka kuapply hiyo wakati. Kazi ya pili kuna skill moja yenye inataka kuapply kwa yenye inaendana na ile kazi. So zile skill ndio unaokota okota unaweka kwa CV. Na ndio maana huwa nasema ni vizuri wakati una apply kazi, make sure una edit your CV. Anytime you apply for a job, edit your CV iendane na ile kazi una apply. Kwa sababu kama una apply jobs tano, make sure CV yako umeedit mara tano. Ndio kila job iko na skill yake, kila job na skill yake. But vijana wengi wako, naweza sema sijui ni uvivu ama naweza sema ni aje, akisikia kazi ile CV moja tu ndiyo anatuma. Akisikia kazi ile ni CV tu moja ndiyo ile CV ametumia last year yote ndio bado anatumia the same kutafuta different jobs. Unaona? So hapo kuna sasa unapata ni njia moja zenye pia zinatupatia matatizo ya kupata kazi. Na pia wakati unaandika CV yako, make sure umeweka zile vitu zinafaa. Usiweke tu maneno hapa na hapa na pale na hapo, unarusharusha tu, kwa sababu HR hawana time ya kusoma CV yako. They don't have time.
They just look at the front page.
Wanasoma the front, ndio wanajua wataendelea nayo ama Ama watakuweka nje.
wataacha.
Sawa sawa. So it's very much important to put more attention. If you are not getting job interviews, your CV is the problem. Your CV is the problem. If you want to know your CV is working, how many number of interviews are you getting when you apply for the jobs? That's the most important thing.
Wow.
Yeah.
That's good, that's good. Na ni mengi hapo katika CV ambao ni wengi huwa wanachanganyikiwa sana. So, and about writing concerning the experiences, Or the year of studies. Should one indicate the year of studies when during the education part?
So tungekuwa na mahali pa kwenyewe ni sawa tu, but sasa so wakati year of studies ni vizuri kuweka ulianza hiyo ulifanya lini ukamaliza lini, ulisoma lini, uweka tu hiyo mwaka, but usiandike sijui 4 years, 3 years. But pale kwa sana sana kwa primary na secondary huwa na prefer usiweke grade. Weka tu ulisomea mahali KCSE, ulisomea mahali fulani mwaka fulani, kwa sababu maybe ukiweka grade kuna prejudgment. Unajua juu ni watu gani unaenda kupatana nao ama wenye wanaenda kusoma CV yao, so kuna kuanga ni hiyo prejudgment. So maybe umeweka kwa mfano ulipata KCPE 198, sawa sawa, na ule mwenye ameenda kusoma CV yako maybe alipatanga mambo na alipata 350 kwenda juu, unaona? So atakuprejudge wewe ni failure kulingana na ile grade iko pale. So hiyo grade usiweke, ndio ukifika pale kwa interview kuuliza swali kama hilo ama wakitaka documents tayari usha communicate your value, unaona? The most important ni ku make sure uende umeenda pale umecommunicate your value. Grade form 4 kama sijui B plus umepata D minus ni, yani ku avoid your prejudgment. Ndio sasa usiweke tu na, lakini wakisema kwa job description wakisema uweke, weka.
Oh, basi hivyo ni vizuri. Na tukikuja upande wa experience, kwa sababu kuna mtu utakuta amefanya kazi tofauti tofauti. Sasa yule mtu anapoandika ile CV yake, aweke zile experience zote pale ama experience kulingana na ile kazi yenye ana apply?
So number one, experience unaweka kulingana ile kazi una apply. Zile skill umeweka pale zinaendana ile kazi unataka ku apply. Hiyo ndio kitu ya muhimu, kwa sababu pia kuna, unajua kuna wale watu wana change roles ama changing career. Sawa sawa. Unaweza kuwa unataka kutoka kwa tunaweza sema media, unataka kwenda kuanza kufanya na community. Unaona? So hapo unatumia transferable skills. For example, communication is a transferable skill. Wakati ulikuwa kwa journalism, ulitumia communication aje kuleta change. Unaona? So hii communication pia inahitajika kwa community. So unatumia kama unataka kuchange career sasa, ndio unatumia transferable skills kuonyesha ile kazi pia unaweza ifanya. So lakini it's better you have a master CV. Ukuwe na CV yenye iko na kila kitu. Unaona? So anytime you want to apply for a job, unachukua tu na una edit, unatoa zile vitu hazihitajiki. So unakuwa na master CV yenye iko na experience zote. So wakati unataka ku apply specific job, unachukua tu alafu una adjust, unachukua tu zile experience zinahitajika na ile specific job. Yeah.
Wow, that's good. That's good. Thank you so much, Isaiah, for the first session. Na acha tuende mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi kuhusiana na about the interviews, common job interviews question ambazo mtu anafaa kuzoea, kwa sababu it's another tricky thing ambao huwa itatokea sana sana, especially mtu akienda kutafuta kazi. Naam. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika awamu ya kwanza kuhusiana na swala zima la kuandika barua kuhusiana na unapotafuta kazi ama kutuma CV yako unapotafuta kazi. Na mpenzi mtazamaji, mgeni wetu Isaiah leo ameweza kuelezea zaidi kuhusiana na swala hilo, ni vitu gani hufai kuweka ndani na vitu gani unafaa kuweka ndani. Ima huo umeulizwa ndo unaweza kuweka vitu hivyo, ila kama hujaulizwa usiweze kuviweka. Acha tuchukue mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaangazia suala zima la uandikaji wa CV, kuandika barua ambayo unafaa kwenda kutafutia kazi, na Isaiah ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana na hilo, na kwa hii awamu ya pili atatuelezea kuhusiana na common job interview question, swala zima la interview unapoenda kuulizwa maswali wakati ushapokea ama wakati ushaitwa Kwenda kufanyiwa interview ya kazi. Kurudi kwako.
Asante sana. So hapa kwa job interviews, sasa ushaitwa kwa job interview, kumaanisha CV yako imefanya kazi.
Imekubalika.
Eh, imekubalika.
Ndio.
So CV ilitangulia ni kama mouthpiece, ilienda ikakuongelelea mbele. Sasa job interview ni wewe sasa kwenda ku back up ile CV ndio sasa mtu aendelee kukujua kabisa. Kuna zile vitu aliona pale but hakuelewa vizuri. Sasa nataka kwenda kukuelewa vizuri sasa. So na job interview is a two-way traffic. Ule mwenye anataka kukuajiri anakuuliza maswali kukuelewa kama unaweza fanya ile kazi. At the same time, wewe mwenye unaulizwa maswali, inatakana pia uulize maswali ndio uweze kuelewa ile shirika ama ile organization inafanya kazi aje, inatreat wafanyikazi wao aje. But mara nyingi unapatanga wale wenye wanafanyiwa interview hawaulizangi maswali au wako tu sawa, kwa sababu unajua ile kitu wanataka tu ni ile job, so hawanangi ile wakati wa kuuliza maswali. Na unapata saa zingine inakuanga na changamoto kuelewa. Wakati unaingia pale unapata mambo ni tofauti. So kwa sababu ukitafuta kazi, tafuta pia is it a conducive working environment? So inatakana uulize maswali pia uweze kuelewa the culture and the work environment of that organization that advertised the job. So we have job interviews. You can be asked more than 100 job interviews, or we have more than 100 job interviews that you can be asked in the job interview. But we have the common one. The common job interviews yenye you in any job interview you must be asked that question. Na hizo questions zinafanyanga watu wengi wanatetemeka ama wanaanza kutetemeka wakati wamefika pale kwa job interview. Sijui shida inakuanga inatokeanga wapi. Unapata mtu amekuwa na confidence sana, lakini wakati anafika tu pale tumbo imekuwa joto.
Confidence inapotea.
Confidence inapotea yote. Hadi ile kitu unakaa ile English inaenda kuangulishia wale watu. Hey, wacha tu. Wakati unafika pale kwa hiyo English yote ina evaporate, imeenda.
Naam.
So unashindwa utasema nini. So unabaki tu hapo una fumble, una fumble hadi at the end unakosa ile kazi na ulikuwa na uwezo but ni kwa vile tu ya ile nini. So number one, maybe nitaguzia tu hayo maswali, the common one, but kuna zingine ile njia venye unaweza i-approach wakati unajibu hayo maswali. Number one, kuna hii swali 90% utaulizwa kwa ya job interview na inakuanga swali la kwanza. Swali ni "Tell us about yourself." Eh? Tell us about yourself.
About
Ikifika hapo unafika hapo unashangaa utaelezea nini? Nielezee mambo ya familia yangu, nielezee career yangu ama nielezee nini? Na wakati unajibu hiyo swali, you are supposed not to take more than 2 minutes kwa sababu that is the first impression. You have to create that impression to the person interviewing you. So number one, mi ile kitu huwa naambia youth, na ukiulizwa "Tell us about yourself," don't mention about personal issues. Just avoid. Sijui your age, sijui your family, sijui mi ni mtoto wa tuko watoto sita, tunaishi. No, don't, they are not asking about that. Na kama wangeanza kuuliza hiyo, maybe na ukiuliza swali kama usiulize "Can you be specific?" Usiulize, wakiuliza "Tell us about yourself," focus on your career and focus on the job. Naona? So unaweza iapproach nambara mention your skills. Which skill do you have? And make sure you are mention skill yenye ilikuwa kwa job description. Then mention about your achievement in your previous roles. What have you achieved so far? Then experience. How many years or months of experience do you have doing the same job?
Then what type of a person are you? What type of a person are you? So hapo wanaangalia personality.
Attitude, maybe angered easily.
attitude, Nini, so lazima wakuelewe. And nowadays people don't wakati wana hire, they don't concentrate on skills, experience, wanaangalia personality. Unaweza kuwa una skills but you have the right attitude to do the job. You have the right attitude, yani you can navigate about difficult challenges. So nowadays wana consider hiyo sana. So be careful, focus on yourself, focus on your job. So that's question number one. Question number two is, why should we hire you? Eh? So kuna ule anasema sasa wao watu wanaona tu nimeapply kazi na wanauliza, "Why should we hire you?" Kwani hawaoni nataka kazi?
Ama mwingine anakuambia mimi mwenyewe nataka pesa.
Eh? So inakuwa challenge wakati mtu anakuwa confused wakati ameuliza swali kama hiyo. Why should we hire you? So in short, the other version of the question ni why are you unique? Why do you think you are the best candidate?
What's so unique about you?
Why do you think you are the best candidate for this job? The same pale huwa anasema number one, na before hata before apply ulikuwa umefanya research. Umefanya research about the company or organization, unajua anafanya nini, alafu make sure you understand the job description.
I think the problem comes when they are not doing so much research about the company. And that's why people end up doing or answering the way they know maybe na hujasoma kuhusu hiyo company, hujui. That's why utakuta maybe huyo ni employer ambaye anakuinterview anakuuliza, "So do you know this company?"
Yeah, exactly. So why should we hire you and yet you don't know about the company you want to work for? So do deep research, understand what they do, understand what they have been doing from the past and what they have achieved. So ukishaelewa ni nini wanafanya, at least focus on the job description. Unaweza sema nini, "I've been following your company for a long time." Naona? So I was waiting for the right opportunity to be advertised. So when you advertised the opportunity, I found it very interesting. After reading the job description, I found they are very much related with my career. So that's why I applied for this job, and I know I'm going to bring all my experience, all my achievement to this role. Unaona? So umefocus kwa hiyo job. Then swali lingine mtu anakujanga na kuuliza, "Where do you see yourself in the next 5 years?"
Common question.
So I'm talking about the common question that you cannot miss in the job interview. So if you know these are the questions that you can meet in the job interview, why can't you prepare? You have been called prepare for the interview. How you can answer the common job interview question. Unapata mwingine wa pale, "Mimi after 5 years I want to start my own company. I want to start my own business." Unaona? So wakati ukishasema tu hivyo, ule employer anaona, "Hey, huyu Siendi kukaa naye for long," kwa sababu hiring process is very expensive.
Competition.
So the employer hataki pia aende aspend kwa kuhire mtu mwingine. So anataka ule mtu maybe anaweza kaa naye on long term. Lakini ukisema, "I want to start my own business, I want to start my own company," ataona huyu atakaa tu for short time naende tena nirudi kwa market niende kutafuta another employer, na a hiring process is very expensive.
Expensive.
So if you want to start your own business, if you want to start your own company, keep it yourself. Hiyo ni yako. Keep it to yourself. So and in any job interview, I had said that avoid personal issues. Don't mention personal information. Just focus on the job. So maybe unaweza sema, "In the next 5 years, I want to be working with this company, either in the same role with more responsibilities Or a promotion."
or a promotion.
You see? So ushamwonyesha ni unataka ukaa hapo for a long term. So anaona huyu ni mtu naweza kaa na yeye. So alafu anaona pia una focus mbele. You want to be either in the same position but with more responsibilities or in a more senior position. Mwingine atakuuliza, "Will you want to take my position?"
Unaona? So ina relate about just about the same. So you must be very keen wakati when answering the job interview question, because they are just testing you to see whether you are the right candidate for the job. So those are three. So another question might be, what is your salary expectation? You see, you will not miss them. And I usually tell people, when in a job interview, don't discuss salary when that discussion has not been brought by the employer. If the employer brings the question, now you have the right now to talk about the salary. So now I usually tell people, when you are asked the question, what is your salary expectation? Don't just mention a figure direct. Number one, give a range. And before you give a range, try to justify before you give the range. You justify before you give the range. So you can say for in my career, ama for the last 4 years, I have been working with different companies. I have helped company to save money. I have helped company to increase their cash flow. You see, I have helped companies to bring more customers on board. So with this experience, and I'm also bringing the same attitude in this position, I believe that a compensation of 50 to 70,000 won't be a bad idea. You see?
You've given the explanation.
You've given the, so you justify before you give. But if you just mention, so at yani you are trying to at least to bring them closer. An interview is a conversation, so you need to create the conversation. So you create that conversation so that they see at least this person tries to justify what she wants. Then the next question might be, why did you leave your last job? Or why are you planning to leave your job? You see?
Yes.
So hapo ndio wanajua, are you the right person or not?
Mwingine atakwambia wananilipa kidogo.
Eh, mwingine atakwambia wananilipa pesa kidogo. Mwingine atakwambia boss wangu alikuwa mbaya. Unaona?
Kazi ni nyingi.
Kazi ni nyingi. Unaona? So hapo ndio wanakutest. So rule number one, never talk negatively about your previous company. Never talk negatively about your previous supervisor. You see? Focus on your career. So maybe you can say in that question, maybe probably you can say I had developed my skills. I had developed my personal capacity. So I had reached my saturation point whereby I needed more opportunities. So I want to change my job because I can see this job has more responsibilities that can really utilize my skill to the maximum. Because in my previous role, I had developed to my and I have not been meeting other new opportunities. So I want more opportunities and more response to challenge my skills, you see. So they can see, don't mention hata kama bosi wako alikuwa mbaya aje, hata kama ile kampuni ilikuwa mbaya aje. Never talk negatively about them. Yeah.
Wow, that's a very good explanation about job interviews because we ni wengi huko nje kinawaramba.
Then we usually have the last question, which is, do you have any question? Do you have any question? Most people usually say, "No, I'm okay." But you know, every question you are being asked in the job interview, it has a mark. How you enter the job interview has a mark. How you shake a hand of the interviewer has a mark. So
maintaining the eye contact
has a mark. So every immediately you enter the interview room, everything you do has a mark. The job interview question, do you have any question, has a mark. So how do you, because when we started the discussion, I said that in a job interview, it is a two-way traffic.
It is the job, the employer asking you question to understand you if you can do the job. It's also all about you asking the employer to understand their work culture and work environment. So it is a two-way. So always make sure you ask a question. Hata kama hukuuliza kama kuna question, always make sure you ask, hata kama ni question. Kama unaona umeangalia umeona hakuna question unaweza uliza, you can just ask, what's the next process after this interview? But make sure you ask a question. So we have many questions that you can ask at the end of the interview. Number one, you want to understand. For example, you might ask this question, for example, where did the last person in this position go to? So you want to understand the culture of the work. So maybe anaweza kuambia he was promoted. So utaelewa nikiwa kwa hii position pia mimi nitakuwa promoted. Okay, aliresign. Okay, so you want to understand why did he resign? You see, because you want to also understand if that work environment you will fit in. So you can ask them, why did he resign? So they will be able to tell you. You see? Or if it is a new position, well and good. Then they ask you in the job, they ask you about what are your next plan or what are your next goal in the next 5 years. It is also your time to also pose the question back. Eh? What are the goals of this organization in the next 5 years? So they will understand, at least you want to understand the progress of the organization. Or you can pose this question, what are the challenges that you have faced as a department in the last 1 year? You see? So they will be able to tell you, then you'll gauge. So the employer will understand. So he's trying to understand how he can come in and solve the issue. You see? So always try to ask a question in any job interview because it always has a mark. Also, asking that question, it creates a relationship. So ukienda kwa interview na ufanye interview dakika 2, dakika 5 umemaliza, ujue hiyo kazi hautapata. So, it is a reality. Umeenda interview, umeenda tu dakika 2, 5 tumemaliza interview, hiyo kazi hautapata. So because you didn't, within 5 minutes hautakuwa umecreate your relationship. An interview inatakikana iende to a maximum of 30 minutes. Because we pia unataka kuuliza maswali na pia venye umekuwa ukijibu maswali. So it's very key wakati unaenda unajibu maswali ya interview.
Wow, thank you so much, Isaiah. Actually umeelezea vizuri. Mimi pia nikiwa mmoja wapo nilikuwa sielewi kuhusiana na masuala haya ya interview na mahojiano baina ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu ni mengi ambayo ukifika ukiulizwa unakuwa unadua. Mimi kwanza nikiwa wa kwanza nilikuwa nikiulizwa, "Do you have any question?" "I don't have." And sasa inakuwa ni ngumu zaidi kuendelea, na unakuta mwisho wa siku ilikuwa ule mtu hawezi kuita kazi, kumbe kulikuwa kuna sababu zake nyuma zilizokuwa zinasababisha. Asante sana Isaiah kwa kipindi hiki, umeweza kutuchambulia mengi na mengi zaidi kuhusiana na job interviews, vile mtu anaweza kufanya interview na vile unaweza kujibu maswali, yepi unafaa kuepuka katika interview. Tunakushukuru sana kwa hilo. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na haya ya leo ambayo mgeni wetu ameweza kutuelezea. Isaiah ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana na mahojiano unapofika ama unapoitwa katika kazi, kuna maswali ambayo unaweza kuulizwa. Ametuelezea ni maswali yapi vile unafaa kujibu hayo maswali, na ametuelezea ni maswali yapi unafaa kuuliza katika kazi hiyo ambayo utakuwa umeitiwa. Mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema siku ya leo isipokuwa ni kukwambia maasalam.